Zaidi ya watu takribani 75,000 wameuawa nchini Gaza tangu Oktoba mnamo mwaka 2023. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na mtandao wa habari wa kimataifa Al Jazeera, ukinukuu utafiti wa kisayansi uliochapishwa kwenye jarida la kitabibu la The Lancet Global Health, idadi ya vifo katika ukanda wa Gaza imefikia na kuzidi kuongezeka hadi takribani watu 75,000 kufikia mapema mwa mwaka 2025. Takwimu hizi zinatokana na utafiti unaojulikana kama Gaza Mortality Survey, uchunguzi wa moja kwa moja uliofanyika kwa takribani kaya 2,000 ndani ya Gaza, ukiwahusisha jumla ya watu 9,729. Utafiti huu ulilenga kuthibitisha idadi ya vifo vya moja kwa moja vilivyosababishwa na mashambulizi tangu tarehe 7 Oktoba 2023 hadi Januari 5, 2025. Kwa mujibu wa matokeo ya utafiti huo, takribani watu 75,200 wameuawa kwa njia ya moja kwa moja, yaani kwa mashambulizi ya kijeshi, mabomu, makombora pamoja na mapigano ya ardhini. Idadi hii ni takribani asilimia 38 zaidi ya ile iliyokuwa imeripotiwa rasmi na Wizara ya Afya ya Gaza kwa kipindi hicho. Ripoti ya The Lancet Global Health si taarifa ya kawaida ya vyombo vya habari. Hili ni jarida la kitabibu linaloheshimika kimataifa, linalochapisha tafiti zilizopitiwa na wataalamu wa afya wa takwimu. Watafiti walitumia mbinu ya moja kwa moja ya mahojiano ya kaya badala ya kutegemea takwimu za ofisini pekee. Hii inamaanisha walifika kwa familia, walihoji na walithibitisha vifo kwa njia ya ushahidi wa majina na ushuhuda wa moja kwa moja. Kwa mujibu wa watafiti, takwimu rasmi za Wizara ya Afya ya Gaza hazikuwa za kupindukia kama ambavyo baadhi ya wakosoaji walivyodai, bali zilikuwa ni kiwango cha chini kabisa kinachoweza kuthibitishwa wakati wa mgogoro mkubwa ambapo hospitali na mifumo ya kurekodi vifo imeharibiwa. Ili kuelewa ukubwa wa janga hili, kabla ya vita, Gaza ilikuwa na takribani watu milioni 2.2, na kwa mujibu wa utafiti huu, vifo takribani vya watu 75,200 vinawakilisha takribani asilimia 3.4 ya idadi yote ya watu nchini Gaza kabla ya vita. Kwa lugha rahisi, kati ya kila watu 100 waliokuwa wakiishi Gaza kabla ya Oktoba 2023, takribani watu watatu hadi wanne wamepoteza maisha yao ndani ya kipindi cha takribani miezi 15. Watafiti pia wameonya kuwa hata idadi ya vifo 75,000 inaweza isiwe mwisho halisi, huku sababu kubwa zikitajwa kuwa ni maelfu ya miili bado ipo chini ya vifusi vya majengo yaliyobomolewa, huku mfumo wa afya na usajili wa vifo ukiathirika vibaya. Baadhi ya vifo vilitokea katika mazingira ambayo hayakuweza kurekodiwa rasmi kwa wakati. Hii ina maana kuwa takwimu iliyothibitishwa ni ile ambayo imeweza kufikiwa kwa njia ya ushahidi wa moja kwa moja, lakini hali halisi inaweza kuwa kubwa zaidi. Kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya afya waliotoa maoni yao ndani ya jarida hilo, kuna kinachoitwa paradox ya vita, ikimaanisha kadri miundombinu ya afya inavyoharibiwa ndivyo inavyokuwa vigumu zaidi kupata takwimu sahihi. Hospitali zinapobomolewa, ofisi za usajili zinapofungwa na wafanyakazi wa afya wanapokimbia au kuuawa, uwezo wa kuhesabu vifo kwa usahihi unapungua. Hivyo watafiti wanasema kuwa takwimu hizi zinapaswa kuonekana kama uthibitisho wa kisayansi wa kiwango cha chini, si cha juu. Ripoti hii imeongeza shinikizo kwa jumuiya ya kimataifa kutafakari kwa kina athari za mgogoro huu. Kwa mujibu wa Al Jazeera, watafiti wameeleza wazi kuwa uharibifu wa miundombinu ya afya unakiuka misingi ya sheria za kimataifa za kibinadamu ambazo zinalinda hospitali na raia wakati wa vita. Ripoti hiyo pia inasisitiza umuhimu wa uwajibikaji na uchunguzi huru wa kimataifa ili kuhakikisha ukweli wote unawekwa wazi. Hii ni moja ya tafiti zenye uzito mkubwa zaidi kuwahi kufanyika kuhusu athari za kibinadamu za mgogoro wa Gaza. Kwa habari zaidi, endelea kuwa nasi kupitia Coprol Media, vilevile subscribe, share, like pia comment. Coprol Media tunahakiki ukweli kabla ya kukujulisha.